Saidi Kazumari ambaye yeye ni mkuu wa idara ya michezo, nipatie,
Umepatia.
kutoka Crown Media na ndiyo mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kumkaribisha yeye kwanza apate nafasi ya kutukaribisha na kutupa baraka ya kufanya draw yetu hii ya siku ya leo. Bwana Jemedari, karibu.
We jamani, Simba yo umeiona jamani, Simba yo
Lazima maiki wakusikie.
Kwa hiyo inapofanyika na sisi tuko tayari kuwaunga mkono kwenye jambo hili. Karibuni sana, hapa ni nyumbani, jisikie ni nyumbani, na nimependa pia aina ya namna ya kupanga hizo timu ya kucheza. Zinafanyika draw ya wazi hapa, wawakilishi wapo, kila mmoja ataona kwamba umepangwa na nani, kuliko ni mtu angekaa na karatasi yake tu alafu akaamua UDOM atacheza sijui na IFM sijui nani atacheza na huyu. Leo hapo ataona moja kwa moja. Hiki ni kitu kizuri cha kutengeneza usawa na haki, na mimi kwa sababu nimehudumu idara ya mashindano ya TFF, napenda zaidi njia hii kulikoni njia ya kupanga umekaa mtu mmoja. Ahmed angeweza kupanga ofisini kwake na bado watu wangecheza, lakini isingekuwa vizuri kama hivi ilivyo sasa. Nimefurahi, nimeona makombe, medali ambazo watakwenda mabingwa kuzipokea, ni kitu kizuri sana. Asanteni na karibuni sana, jisikieni nyumbani.
We mnyama na unguruma klauni nzima yo.
Kwa sababu leo pia ni siku ya Ijumaa. Lakini City College bingwa. Lakini pamoja na yote kupitia hamasa hii hili ni jambo ambalo halijawahi kufanyika tuseme East Africa, Africa na duniani kote. Kwa Simba Sports Club wanatakiwa kupongezwa sana, na ndio maana tumeamua sisi kuwa wadhamini wa hili jambo, kwa sababu hakuna timu yoyote, ninaposema East Africa namaanisha Tanzania, Afrika na duniani, walishawahi kuwatafuta wasomi wakawashirikisha kwenye michezo kwa staili hii ya hamasa. Hakuna. Mtu wa kwanza duniani kufanya jambo hili ni semaji la CAF Ahmed Ally. Lakini pia timu ya kwanza ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kuonyesha ubora, lakini ni kuonyesha utimamu wa akili ambao walionao viongozi wetu na timu yetu, kwamba kubuni mambo muhimu. Na jambo kubwa duniani ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba sehemu kubwa ya furaha ya mwanadamu duniani na maisha yanavyokwenda ni kwenye sports. Hakuna jambo ambalo linawapa wanadamu burudani kama mpira wa miguu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo lazima tuwe wabunifu kama Simba Sports Club kubuni namna mbadala za kuwapa burudani wanadamu lakini na Watanzania. Na ndio maana tunahimiza na tunaendelea kuhimiza kwamba siku ya tarehe 15 ni siku pekee ya kwenda kumpulizia pumzi ya ajabu yule mpinzani wetu. Tuhakikishe kwamba kila